Hey, mumekaa sasa. Mkatuita ti wagonjwa. Wagonjwa ambao wanajua tu kutazama bibi za wenyewe. Wakiona warembo hapo wanasema nini aje?
Nawe. Mtu yaugua hapa wewe unaanza kuleta maneno yako gani hapa?
Yaugua nini? Yaugua nini? Agua wakifanya huko na mapenzi na bibi yangu mwenye mdamini ataagua. Hey, kaka.
Ah, pole.
Kaka, kweli wewe anaugua huyu.
Pole pole pole. Pole.
Kaka. Auntie. Shida ni nini? Shemeji, shida ni nini?
Maisha tu.
Ati maisha. Maisha gani hiyo?
Kama vile bara zako kweli.
Ni nini mbaya?
Awaambie.
Anita, nini mbaya?
Hivi wewe unaniuliza nini mbaya? Wakati mnashia mwanamke mmoja. Mwanamke mmoja anawaambia mwende mkapimwe.
Mwanamke mmoja.
Hivi leo hujui shida ni nini? Yuongo ukimwi.
Ukimwi? Maisha kakangu ugo ukimwi.
Ndio hayo sasa.
Kakangu ulikuwa auntie, kakangu maisha alikuwa anataka kuniua.
Si ati anataka kuwa tayari wewe ushakufa.
Kaka. Kaka.
Ah, tulia, relax kidogo.
Dunia.
Kaka,
Yes kakangu.
naomba unisamehe kwa yaliyopita. Maana hizo ni raha tu za mwili zilinituma. Naomba unisamehe. Inaniuma sana moyoni mwangu napogundua kwamba nimekosea kama mkubwa wangu. Naomba tu nisamehe. Manake
Mimi kaka kusamehe nishakusamea. Kabla nikuja hapa nilikuwa kwa sababu usingekuwa nimekusamea nisingefika hapa hivi.
asante.
Lakini
Ila tu nachoomba umsamehe mkeo. Manake haikuwa shida yake, shida ilikuwa mimi, ni mimi nilienda kumdanganya. Lakini nakuhakikishia kwamba hata kama ulitupata tukiwa tumelala hivyo, hakuna kitu tulifanya na yeye.
no.
Niamini kakangu.
Kakangu, mimi Mtacho kama kakako nimekubali, nimeitikia msamaha wako.
Ndio kaka.
Unajua kaka, maisha pia huchanganya. Na tena siku nyingine usirudia makosa kama hiyo. Tuache kumwaibisha anti yetu ambaye ametulea. Kuna mtoto wetu hapa, dada yetu mdogo, tutafaa tumlinde. Na si kwa machache, kuna kitu ambacho nataka kueleza. Shemeji. Shemeji. Naomba radhi.
Kuna nini?
Nilikuwa nakutamani sana kimwili. Nilitamani kulala nawe kama Edi ajui, lakini sikufanikiwa. Edi, hata pia mimi nilikuwa natamani mwanamke yako. Lakini kwa sasa tafadhali naomba msamaha.
Haya, amekwisha keti.
Sawa kaka.
Sawa, poa.
Tafadhali nisamehe.
Ni sawa.
Edi, Mtacho, kulikuwa na kitu nafaa niwaambie.
Wangwana. Abrakadabra. Nawasikia sasa. Wangwana. Toa viatu dada, toa viatu. Keti chini, usiketi hapo, usiketi hapo. Wangwana wanasema keti hapa dada, keti hapa, keti hapa dada, keti hapa. Usiketi hivyo, badilisha, keti hivyo sasa. Viatu zako zimeniambia uko na watoto watatu, wavulana wawili na dada mmoja. Ni uongo? Ni ukweli? Wangwana, nashukuru wangwana. Yeah. Yeah. Karibu dada, karibu.
Asante.
Karibu dada. Ah. Wangwana. Wangwana, napenda kazi yenu. Nishajua shida zako. Ah. Niambie shida zako sasa. Ambia wangwana shida zako. Ambia wangwana shida zako.
Nawaambia.
Ndio.
Nilikuwa nataka maji.
Unataka mali? Unataka nini? Unataka mali? Unataka pesa?
Nataka pesa kabisa.
Unataka magari? Unataka jumba? Unataka mansion, si ndio? Hapa ukishafika hapa hauna shida, hapa ni raha tu. Utaendesha gari kubwa, utapata mali, mali ya pesa mengi. Karibu sasa dada. Angalia ndani ya hii maji, angalia ndani. Unaona nini? Unaona nini? Unaona nini?
Naona watoto wangu,
Unaona watoto wako watatu, na unaona nani mwingine?
naona mume wangu,
Unaona mume wako. Unataka tutoe nani kafara? Unataka tutoe nani kafara?
mume wangu,
Unataka tutoe nani?
mume wangu.
Unataka mume wako? Mimi naona unapenda mtoto wako wa pili. Unapenda mtoto wako wa pili. Naona tutoe huyo kama kafara. Hutaki? Tufanye nini sasa?
Ongea na mababu.
Wangwana, awashe mshumaa. Washa mshumaa basi. Washa mshumaa. Washa huu mshumaa. Wangwana tuone wanasema nini. Washa mshumaa. Firstborn ameponea. Washa mshumaa. Wa pili huyo. Watatu ameponea. Washa mshumaa. Ndio. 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 Mume amepona. Sasa una bahati dada. Mume wako amepona, watoto wako wamepona. Wacha tuone, niongee na wangwana, nione kama watakubali kafara ya wanyama. Abrakadabra. Ng'ombe. Ng'ombe wamekataa dada. Kondoo. Wangwana. Wamekataa kondoo. Wangwana. Kuku. Ndio. Wamekubali kuku. Kuku mweupe. Wamekataa kuku mweupe. Wamekataa kuku mweupe. Wanataka kuku mweusi kama nguo yako. Mweusi kabisa. So, mimi nataka kuku mweusi umlete hapa, sivyo? Kuku mweusi. Nimekupa hii kwa masharti. Hakuna mtu ambaye anafaa kuona wala kuguza hii dawa ya wangwana. Ndio. Nimekupa hiyo kwa masharti. Ndio. Umeokoa familia yako, lakini mtu hafai kuona hiyo. Wangwana watakasirika na wewe wakiona hiyo. Hayo ni masharti dada, usiyavutie masharti hayo, mtu asione hiyo. Ndio, ndio, mtu asione hiyo.
Kabisa kabisa.
Unaweza enda sasa, enda, inuka sasa, inuka dada, inama na useme maneno yako ndani ya hayo maji, wangwana wakusikie.
Mababu, nataka mali, nataka mali na pesa.
Ndio, sahau na shida.
Sasa una shida kabisa.
Ndio, enda sasa dada. Ndio. Yeah. Ah.
Mama, nitapiga huyu mtacho. Enda angalia huko. Mama, mama.
Hey!
Mama, mama. Hii ni nini?
Hebu ngoja naja. Umetoa wapi?
Nimeipata pale.
Mbona ukaishika? Mbona ukaishika jameni? Niliambiwa isishikwe, niliambiwa isionekane. Sasa nyinyi watoto wangu mnataka kuniua hivi sasa. Mnataka kuniua hivi. Oh jameni.
Mama, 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 amka, amka. Mama, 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 amka, amka. Mama, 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 amka.
Halo. Ni nani? Ati daktari? Kutoka wapi? Mombasa. Kuna nini? Ati amekufa? Dadangu jamani, dadangu amekufa. Dadangu.
Hata nilikuwa nikuulize hawa watoto vipi sasa, ndio mama yao amekufa na baba yao pia wajua alikufa.
Sina la kufanya. Nimeng'ang'ana mwanangu, hata ningekuwa nikuite ukuje tuelewane nyumbani. Nikaona leo niwaletee juu. Sina uwezo, sina nguvu, nimechoka, wanataka chakula, wanataka mavazi.
Mimi sasa ukiniletea nayo. Sasa najua ndio kuoleka ndio nimeoleka sasa hii itakuwa shida tena nianze kuleta hawa na huyu wote nikae nao. Lakini nitafanya aje? Ni sawa tu, wewe nitaongea naye. Kuuliza huyu dadangu alikufa kufaje?
Ni stori ndefu mwanangu, hata nikikueleza sidhani kama utafurahia.
Kwa nini?
Dadako alikuwa na tamaa ya kuenda kwa uganga kutafuta utajiri.
Ah.
Walienda huko wakapewa masharti, hawakutii sheria ya mganga, ndio wakafa.
Mm. Eh. Ndio wakafa. Ah.
Wakaniachia hii mizigo yote ya watoto, na mimi ndio huyu, sina namna.
Ndio nilikuwa naona hii kifo yake ilikuwa ya kawaida.
Haikuwa ya kawaida mwanangu,
Na mbona mimi sikujua ati alikuwa ameenda kwa mganga?
ungejua.
Mtoto tayari nafaa tumpeleke kwenu wakamjue.
So ushaanza mambo ya mtoto, oh, tupeleke kuku nyumbani watu wamuone. Mimi sijui huyo mtoto na kwenyu mashida tupu, so tuchukue mtoto wetu tumpeleke kwenyu. Wewe tangu ukanyage kwenye hii nyumba, mashida kwa kona hadi nyingine, mashida tupu, sijaiona raha na wewe.
Wewe ni laana.
Kwani mume wangu mimi nakuletea shida mimi?
Umeleta laana kwangu. Wewe umeleta shida kuanzia mtoto hadi wewe.
Shida gani?
Ni mashida jameni.
Mume wangu, huyu mtoto si wa kwako, namkataa.
Mimi huyo mtoto si wangu na simjui.
Ni wa nani basi?
Ndio maana sitaki kumpeleka kwetu mimi.
Sasa ataenda wapi?
Nikimuongeza na wewe, mashida nimeleta kwetu yatazidi kuenea katika boma letu.
Sasa nimpeleke wapi mimi?
Mimi huyo mtoto ni wako na unajua baba yake na mimi simtaki.
Mbona mume wangu umebadilika hivyo mara moja, sikuelewi.
Ninasema jameni, so mimi nishakuachia hii nyumba, ilipie kodi, ujisimamie na ulishe mtoto wako venye inafaa.
Ha!
Pigia mandugu zako wakusaidie kulisha. Mimi na wewe imekwisha.
Mume wangu, kwani unaenda wapi leo?
Kwisha.
Hayo ni gani tena unaongea jamani?
Mimi na wewe kwisha.
Ai, mume wangu, mbona hivi unaniacha hivyo? Kwani niko na shida gani mimi?
Nimeshasema mimi na wewe amekwisha. So nimepata mke ambaye atanifaa.
Ha! Mume wangu, hayo ni gani tena jamani? Rudi, usiende, usiniache.
Nimesema usinishike mimi.
Jamani, mume wangu aenda wapi? Amekwisha, mimi nafanyaje jamani? Nani atanisaidia na mtoto mchanga jamani?
Ehe. Kazi wewe ni simu tu. Wewe. Kazi ni simu tu.
Ah, we nini? Karibu.
Hivi wewe lini nitakupata kufanya kitu cha maana kwa hii nyumba?
Sasa kwani mimi nimefanya nini mume wangu?
Simu ni ya nini? Mara televisheni nikikuja mara uko kwa simu, mara sijui uko kwa vipodozi, wewe unakuwa kwaje wewe?
Sasa mimi nimekosea wapi?
Wakati wanawake wenzako huko nje wanajaribu kutafuta kazi angalau watafute kitu cha kula, wewe uko tu hapa kwa simu.
Mimi nimekosea wapi?
Simu ni ya nini?
Ehe, unataka mimi niende nikatafute kazi?
Huwezi tafuta kazi, sio?
Wewe si wewe usemi nisiende kutafuta kazi? Si wewe unasema nikae nyumbani na mtoto?
Bosi. Sababu najua mienendo yako na tabia zako. Wewe kama unajua ni mke uliye na nyumba, unapoenda kutafuta kazi unajua nini unafanya.
Ah, basi tuachane nayo, nimekusikia, pole.
Lakini sikupate kwa simu tena wewe.
Ah.
Wewe unakuaje wewe? Lini utanisurprise huwa na bidii nione nimekuja nipate mwanamke ameleta ameweka kwa meza hapa tukule. Kila siku utanisubiria tu.
Ah, pole basi.
Nikija sina, basi kama leo sina, utakula? Kama leo sijapata kitu, what will you eat?
Wewe unanichokonoa sasa.
Kivipi sasa? Kivipi?
Yaani unanichokonoa.
Ehe, umetarajia nilete leo.
Hebu niambie, mtoto ataenda shule lini?
Mtoto kwenda shule tena sasa umeona sasa, umeona? Nikija huko kwa simu, nikija huko kwa televisheni, nikija vipodozi, nikija oh, nataka kuona nywele.
Kwa hivyo hilo si la maana.
Sasa unaniambia mtoto.
Vya maana ni TV na simu sijui na nini. Najua, sasa mtoto anaelekea miaka 4. Wewe uko tu hapa kuniambia sijui una pesa, una pesa.
So inamaanisha nini?
Kazi yako ni kupelekea wanawake pesa. Tatizo ukubali.
Wacha nikwambie, majukumu ya nyumba hayamaanishi kwamba mwanamume ndiye anasimamia nyumba.
Wewe ndio unajifanya mjanja, unajifanya mjanja.
Unanielewa?
Mimi kama hapa hakuja niambie mwisho kupeana pesa ya nyumba hapa ilikuwa lini?
Wewe nikuulize swali moja. Hivi wewe kukuoa wewe ilikuwa uje unizalie tu na kukaa hivyo, sio?
Kwa hivyo unataka mimi nikafanye kazi? Sikiza.
Huwezi fanya kazi?
Nisikize, kwetu sijaua. Mamangu babangu wako. Kama umechoka niambie niondoke na mtoto wangu.
Unaweza ondoka hata sasa hivi. Kwani unafikiri unanitishia na nini?
Hey, my friend, nitaenda.
Unanitishia na nini? Na usi wewe. Wewe. Hey.
Wewe unanipiga mimi?
Jua ni nani unabishana naye? Jua ni nani unabishana naye wewe?
Unanipiga? Unanipiga mimi?
Unabishana na nani?
Unanipiga juu ya yule mwanamke?
Mwanamke yupo unasema wewe? Pumbavu. Wanawake wanajikaza huko nje, wanasimamisha ndoa zao wakitafuta kazi angalau wanasaidia wanaume wao. Lakini hapa ni kusumbua tu kichwa. Mtoto kwenda shule, mtoto kwenda shule. Mtoto kwenda shule. Hilo linakuhusu wewe?
Sawa, kama hutaki imetosha.
Kwani mimi ni mpumbavu sijui kwani ni mtoto wangu?
Ni hivyo, nitaondoka.
Ondoka hata sasa hivi.
Nitaondoka, nitaenda.
Stupid. Whom do you think you are scaring? Ngenge ngenge kila wakati mtoto mtoto mtoto.
Sio mwanamke ndo unaona ni wa maana. Baki naye basi.
Waacha ujinga. Naleta chakula hapa si mnakula?
Baki naye. Baki naye.
Mtoto anavaa unavaa, angalia jinsi unang'ara.
Kuvalia sio maana, Edi.
Ni nini sasa?
Sasa mtoto atakuwa anavaa ana masomo. Unafikiria nini?
Wakati ukifika mtoto ataenda shule.
Wakati upi hadi miaka 4 saizi zinaenda kuisha?
Miaka 4 mimi mwenyewe nilianza kusoma nikiwa na miaka ngapi? 7. Mtoto ana miaka 4 na saizi mnataka kimbilisha mtoto kwenda shule vitu gani hivi? Wewe usinipandisha hasira wewe. Wewe unakuwaje wewe? Nilidhaniwa ni mrembo pia akili, lakini kumbe ni mrembo sura tu.
Wewe uliangalia urembo wa uso.
Usiniambie wewe.